Huyu atuelekeza pale penye madawa yapo, waliezeka madawa.
Kuna madawa pia wamewezeka huko.
Kuna madawa imewezekwa kwa hii boma.
Eish, yaani mm,
Atuelekeza kule tuta
Wewe mchawi. Upo tuja kufa.
Naniita mchawi na mimi mama yako.
Sikupendi wewe, sikupendi mamangu nani?
Unakula hiyo pitu ya mama yako.
Mamangu mgani? Kwani mamangu?
Hata nikichukua pesa na
Ah, we chukua vitu zako, hata ulinituma niende nikaribu watoto wa wenyewe. Sikupendi wewe.
wewe nenda.
Huyu ndo Baba Linda, na ilibidi tuwe mke wake, ndio mamangu akuwe na tumwongezee nguvu mingi na mamlaka ya kufanya hiyo kazi.
Hii hapa hii. Unaona hii hapa inaong'aa hii.
Ya, inang'aa.
Unaelewa?
Mm.
Hizi tayari shang'aa hizi.
Mm.
Lakini hii ndio inaota.
Mm.
Si ni kweli?
Mm.
Amededi. Alikufa lini? Na mimi sikuwa na wakati amekufa mimi.
Jesus, kwani daktari huyu alikuwa wapi?
Huyu alikuwa bado amefungwa. Vile umeona hapa nikwambia wewe ile ripoti utaipata. Sasa wacha nikuambie ukweli hapa, nataka kuchomoza ukweli kabisa, unaona?
Yes.
Yule mzee si amekunogea ukweli kidogo.
Mm.
Kwambia vile yeye anachukua nyota.
Ni kweli.
Na mimi nahusika nini na nyota zao.
Yeah, amesema kila kitu.
Sasa wacha sasa, kuna ukweli bado ingine imebaki, unaelewa?
Yes.
Sasa acha nikuonyeshe.
Mm.
Ile
We, patikani unanifanyia nikule nyasi?
acha wewe mwache tu.
Sawa, amerudi.
Nataka kujua mbona kuna nyasi?
Nilikuwa nakula nyasi.
Sasa nataka elezea ukweli vile kunaenda.
Kwa kweli nilikuwa nakula nyasi.
Wewe kujifanya wewe amka bwana. Wewe Grace wewe amka, acha kujifanya amka.
Wewe unatupotezea wakati, hebu amka, unajifanya nini? Ati gai.
Daktari,
Sasa aibu tu hizi sasa.
umejua aje hadi huku ukafika huku?
Kwanza sitajua. Pete ambazo mmevalishwa hapa hizi ndio tunazitaka. Jifanya hapa.
Na kwa kisirani.
Jifanya hapa watu wa kujifanya, unaona?
Mm.
Hizi ndizo vitu ambavyo nyinyi mnapewa mnavaa mjui vitu vigani hivi.
Jesus.
Kutoka wapi?
Nataka kujua nimetoka wapi? Haya, watu wa kwenu hawa watu wote.
Naona nashangaa. Hala?
Anko, unafanya nini hapa?
Hata mimi nashindwa. Mama.
Ulikuja saa ngapi hapa?
Ako wapi bibi yangu?
Wewe unajua bibi yako anakufa kitambo.
Alikufa kitambo lini?
Alikufa kitambo, wewe hujui? Una akili?
Alikufia wapi na alizikwa na kina nani?
Si alikufia kwako na tukampeleka kwa kaburi.
Jesus Christ.
Sasa huyu
Hey, si hata huo kijana daktari kweli.
mwenda wa simu.
Tena anamuita mwendo wazimu baada ya kuua bibi.
Ah, aliua bibi yake.
Yeye ndiye alimuua.
Sijui, niliitwa nikaambiwa anakufa, nikaenda nikakuta anakufa na tukaweka kwa kaburi.
Hujui? Anasema ukweli.
Huyu anadanganya tu.
Tukaweka kwa
Nataka kusema ukweli, anadanganya.
Huyu ni kama guys. Hey, hapa hata mtu anachanganyikiwa. Amesema anaitwa Musyoka. Musyoka.
Bibi yangu amekufa.
Huyu ni mtuko.
Tunaweza kuongelesha kidogo.
Nashindwa.
Jesus. Sasa hapa
Ati ameaga dunia. Na mimi nilikuwa na bibi yangu na mimi nilikuwa na familia yangu. Sasa naambiwa amededi. Alikufa lini? Na mimi sikuwa na wakati amekufa mimi.
Jesus, kwani daktari huyu alikuwa wapi?
Huyu alikuwa bado amefungwa. Vile umeona hapo akimuita mama, amuita huyu dadake, alikuwa amefungwa hivyo hivyo.
Oh, yeah. Mm. Mm. So bibi yake alikufa, aliaga ya ukweli.
Bibi yake aliaga, lakini wenye walimuua
Wale. Huyu.
huyu huyu.
Huyu mama hata daktari unamsamea nini kweli? Huyu anafaa ndiye afuate ule mzee.
Nataka aseme ukweli, amalize kusema kweli. Unaelewa? Bado
Wewe uliua bibi ya wenyewe unakataa.
bibi yake alikufa.
Nani alimuua?
Sijui, niliitwa nikaambiwa alikufa.
Hujui? Bado unakataa.
Mimi sijui. Mimi sijui. Ati mnaniuliza.
Kumbe pia wazee wanadanganya.
Mnaniulizaje na mimi sijui.
Wewe sasa hapa daktari ukweli tunaupata aje?
Wewe ulikuwa akimuua. Wewe umejuaje alikufa?
na bado. Na bado.
Mm.
Na sasa vile sasa ameanza tena kiburi yake huyu.
Wewe ulikuwa akikufa wewe. Unajua alikufia wapi? Ulikuweko? Ulimzika wewe? Wewe unasema mamangu aliua nani, aliua nani?
Kama daktari kama alimuua ya ukweli. Sasa si tulisema mwenye anauana hafai kuishi.
Lakini ujue bado kuna mtu ambaye amefungwa mahali.
Kwa hivyo umekuja hapa kuua mamangu, si ndio?
Kuna mtu amefungwa.
Unaelewa?
Nani huyo amefungwa?
Mtu ambaye amefanya nini?
Amefungwa.
Amefungwa mahali.
Mm.
Na huyo mtu amefungwa mahali ni msichana wake huyu.
Mm. Msichana wa huyu?
Naam.
Yes.
Unaelewa?
Mm.
Umemfunga wewe?
Wewe bado nakumaliza, nitatoa zote, vitu vyote nitavitoa.
Kitu gani?
Unaona nishaanza moja, nishatoa moja, bado sijamaliza.
Wewe leta pete yangu.
Director nataka kuonyesha watu hii kitu eh. Watu ndio wajue kwamba si kila kitu ambacho natunukiwa ni unakipokea tu kwa furaha.
Iko hadi na nyota imewekwa.
Hebu leta pete yangu wewe, iko na nyota yake.
Unaona?
Hiyo ndio ya kutafuta pesa. Hebu leta.
Unaitaka?
Eh, naitaka.
Unaitaka? Ichukue basi, si ndio hii hapa? Sichukue. Chukua tu, si ndio hii hapa? Si ndio hii hapa?
Weka hapa.
Sichukue, si ndio hii hapo?
Sini yangu wewe umetoa.
Sichukue.
We, Jesus. Hapa ni vituko.
Sasa nitawaelezea maana hizi vitu. Na ukiangalia hapa kuna alama ya nini? Hii hapa hii. Unaona hii hapa inaong'aa hii.
Ya inang'aa.
Unaelewa?
Mm.
Hizi tayari shang'aa hizi.
Mm.
Lakini hii ndio inaota.
Mm.
Si ni kweli?
Mm.
Ukiangalia hii nyota ndio inafanya nini? Inaota.
Mm.
Sasa hizi Yesu ndio anajaribu kuizima. Unaona imetenganishwa na zingine.
Mm.
Director anaonyesha watu kweli?
Director, chukua, nimekwambia chukua kila picha.
Unaelewa?
Yes.
Sasa hizi ndizo vitu ambazo zinatumika.
Mm.
Na inakaa nyoka. Unaelewa?
Yeah, by the way inakaa nyoka.
Ukiangalia vizuri kabisa.
Imeenda round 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 round. Mm.
Inakaa nyoka.
Shida yenu ni nini na pete yangu?
Nyoka. Oh, Jesus.
Shida yenu ni nini na pete yangu? Mnaweza nipea?
Kitakacho kupata wewe kweli wewe mtoto wewe. Kitakacho kupata utakiweza.
Mtoto wako.
Sio hata ukianza huwezi kimaliza.
Wewe leta pete yangu.
Daktari, sasa unajua kitu inanishangaza hapa ni unawatengeneza wanarudia, unawafanya hivi wanarudia. Kwa nini kinaendelea?
Kikweli unatibu mtu, kumtibu unatumia madawa mingi sana.
Mm. Mm.
Madawa tofauti tofauti.
Mm.
Na mtu wanga anafanya hiyo mambo tofauti tofauti, unaelewa?
Ona vile anasikiza. Mm.
Sasa hivyo ndivyo mimi hufanya kazi. Unaelewa?
Mm.
Lazima utibu, uharibu, tena utibu ndio umalizie kabisa.
Mm. Mm.
Sasa ukisema tumetibu mara ya kwanza hivi, ile nyingine ukienda kutibu itarudi kwa hii nyingine, unaelewa?
Mm. Yes.
Sasa kuna nataka ujue ukweli wote kabisa, ukweli wa mambo. Unaelewa?
Mm.
Eh.
Niko ready kujua kila kitu kwa sababu nimeshangaa kunaenda aje.
Sasa nataka jua wengine wanajifanya jeuri, viburi.
Mm.
Maana mmoja ushamnyang'anya nguvu zake kidogo.
Sasa nikuulize, huyu hapa, huyu mwanakaka kwa hapa vile anaomboleza hivi.
Naam.
Sana sana acha tuachane na hawa wachawi. Si ndio guys, tuachane na hawa wachawi kwanza, waendelee kuhuzunika vile wanahuzunika, tukuje kwa huyu daktari. Mimi nalilia huyu, tutamsaidia aje?
Huyo atasaidika.
Mm. Atasaidika.
Atasaidika.
Mm.
Kwa sababu nataka apate ukweli.
Mm.
Unaelewa?
Yes.
Na atakayemsaidia ni mtu mmoja ako hapa tu.
Okay.
Sasa acha sasa nikuonyeshe mtu atakayemsaidia.
Mm.
Tuambie ukweli.
Sasa anaanza tu kujikuna.
Mimi kuambia mambo, utaona mambo hapa.
Acheni tu niseme ukweli.
Sasa uange.
Nasema ukweli, nitasema ukweli, nitasema ukweli.
Si useme.
Wewe umefanyia dadangu nini?
Sasa huyu ndiye alikuwa Baba Linda.
Kwa nini dadangu ameanza kujikuna?
Huyu ndio Baba Linda.
Baba Linda, daktari anaongelelea Linda mgani huyu?
Huyu ndio Baba Linda.
Juu hii Linda jina si mgeni.
Linda mmoja yule ambaye tulianza kwake.
Mm.
Sisi hatujui mwenye anaitwa hivyo.
Bibie polisi,
Mm.
Hatujui mtu kama huyo.
bibi yake Dan.
Mm.
Hasa huyo ndiye anaongelea.
Bibi yake Dan. So wana
Nakumbuka kwamba nikikuelekeza kwamba huyu ni shangazi yake Dan. Ya shangazi yake Linda.
Yes. Yes.
Sasa huyu Linda mmoja.
Jesus. So,
Sasa yule Linda mmoja
ule Linda ule mwenye alikuwa kwa nyumba huko.
yule mwenye Nilikwambia ni bibi yake Dan, aliyekuwa bibi yake Dan.
Bibi ya Dan. Yeah.
Unaelewa? Na huyu ndiye babake. Unaelewa?
Huyu ndio baba ya Linda.
Huyu ndiye baba ya Linda.
We.
Unaelewa? Sasa huyu na huyu wanaitana binamu. Lakini mimi kulingana na ile umri yao sasa kwa mandu
Sasa nikuulize, huyu akikuja kwa ile boma alikuwa anajuana na huyo Linda, wanajuana kila kitu.
alikuwa anajua, alikuwa mfahamu. Wacha mwanzo, wacha kuambia ukweli vile walianza kumua mamake, kuendelea hivyo hivyo vile aliwa mamake Linda huyu. Si anajua. Si tujui.
Hebu ongea.
Ukweli gani hiyo?
Sema ukweli, si unajua ukweli
Wewe ukweli gani nitasema? Hakuna ukweli iko hapo.
bado hujajikubali. Nataka nitoe ngozi yako kabisa. Nitoe ngozi. Sababu ni kama ujikuna hujakubali, ujitoe ngozi.
Sawa sawa tu. Wacha tu niseme ukweli. Nimeamua tu kutoboa hiyo siri tu. Wacha tu niseme tu ukweli. Huyu ndo Baba Linda. Na ilibidi tuwe mke wake. Ndio mamangu akuwe na tumuongezee nguvu mingi na mamlaka ya kufanya hiyo kazi. So tulikuwa tunamtuma mission zake zina fail. Sasa ikabidi tumuue.
Uongo, wacha kudanganya.
Wewe tunataka kusema kweli, wewe nyamaza.
Uongo hiyo, anadanganya.
Mimi nitasema ukweli kabisa, mimi nitasema ukweli kabisa. Ndio nifunguliwe, nitaongea ukweli kabisa.
Anadanganya huyu.
Sasa ilibidi tumuue ndio madhi apate mamlaka mingi, nguvu zake ziongezeke. Na ilibidi mamangu anitume huko nipate chance. Ilibidi juu mamangu amepata nguvu sasa, vile tulimuua bibi yake, nikapata nguvu mingi sasa hata mimi.
Sasa wewe unapenda Dani ya ukweli ama?
Au hakuna kumpenda.
Sikuwa napenda Dan.
Wewe umpende unampenda nini?
Hii dunia kweli.
Nilitumwa huko, ilibidi nitumwe huko ndio nimfikie huko Somalia. Nimfikie.
Haya, na after umemfikia, mbona basi kama umpendi, mbona ukafanya maendeleo mkajenga nyumba mzuri?
Nilikuwa tu najifanya,
Sasa hiyo nyumba ulijenga ile ya kujifanya.
nilikuwa najifanya.
Hiyo yote ni uongo,
Acha
Ni ukweli.
anadanganya.
nikwambie sasa.
Hata hiyo nyumba tu ilikuwa imewekwa tu online chuzi. Ndio nikaiona. Nikaambia Dana anunue. Ilibidi tu nimuongezee 2 million anunue.
So si ati mulijenga, ulikuwa unadanganya watu.
Nilikuwa nadanganya, ilikuwa ni uongo.
Sasa acha kuna kitu hapo ambacho hamjakielewa. Unajua kwa kila jambo lazima kuwe na gharama yake. Sasa huyu hata yeye kuwekeza ilikuwa ni tu ni gharama anawekeza tu, ile kuwekeza tu ya urongo. Ndio angalau wafanye nini? Wapate chenye wanataka, unaelewa? Si hata skuli walifunga, si usikie mwenyewe alifunga skuli.
Ya, nilisikia alifunga academy.
Nani alifanya kufunga? Huyu ni mmoja wao mwenye kufanya shule ifunge.
Na vile alikuwa anashtuka hapo.
Hakuna kujifanya tu, ilikuwa ile kujifanya tu. Unaelewa?
Hii dunia.
Ndio maana nasema kikulacho kiko wapi? Nguoni mwako.
Mkono wako.
Unaelewa? Hiyo ilikuwa tu kila kitu iko na gharama yake. Hata kuharibu pia kuna gharama yake.
Gharama yake.
Sasa hiyo ndio gharama sasa. Unaona? Na mimi nilikwambia kutoka mwanzo kwamba anayetaka kukua, anayetaka kuroga lazima atumie mbinu zote.
Yes.
Hii kikataa anatumia hii, hii kataa anatumia hii kataa. Unaelewa? Sasa hizi wamemfanya mzee wenyewe kula anateseka. Unaona? Mzee wenyewe sasa kuna mawazo chungu nzima.
Na si basi walimharibu kitambo juu ni mtu mzee vile naona.
Walianza kwa kumua bibi yake. Bibi yake hawajakufa saizi.
Kitambo.
Aliaga kitambo.
Na
Ndio akamfanya kama mfungwa hapa, kama mwanao mtumwa. Ulisikia anasema amenona, si unamuona amenona?
Alikuwa anasema amenona, uchawi ndiye inamsaidia.
Anasema amenona. Hapa ndiye anakula.
Kweli.
Unaelewa? Sasa hivi ni hii ndio yale baadhi ya yale mambo ambayo amefanyiwa.
Oh, Jesus Christ. Wewe tuelekeze kutoka hapa sasa tunafaa tufanye aje?
Hapa tunafaa sasa kuna vitu tunastahili tuzitoe. Unaelewa?
Yes.
Na hivyo vitu tu mtu atatuelekeza pale penye viko ako hapa.
Yes.
Sisi vijui najua pale penye vipo. Lakini nataka wao wenyewe wafanye nini? Watuelekeze tuvitoe. Unaelewa?
Kweli.
Sasa wacha huyu mwenye alikuwa anajifanya mzuri na mpole. Heri huyu mara 10. Huyu anakuwa na nyama, anakutoa socks kwa amevaa viatu.
Huyu.
Huyu nayemuona hivi, huyu Grace huyu. Atakutoa socks kwa amevaa viatu.
Na vile alikuwa anajifanya mapenzi menoga kwa ile mansion.
Lazima akufike karibu, lazima akusongeze karibu. Aiwe mtego tu, unaelewa? Sasa je, mtengeneze huyu atuelekeze, atupe kila jambo ambalo sisi tunalitaka.
Huyu nani?
So amejirudia kwa ufahamu yake.
Yeye amerudi kwa fahamu yake sasa.
Kumbe ni wewe. Wewe ni mchawi. Na mimi sikupendi. Wewe hata sijui ulinizaa nini. Sikupendi wewe. Mchawi.
Sema hiyo mambo.
Wewe ni mchawi kabisa. Sasa huku nilifika fika aje? Huku si nitoka kitambo jamani. Huku na nilikuja aje hapa? Nilifika aje hapa? Wewe mchawi. Huko tuja kufa.
Naniita mchawi na mimi mama yako.
Sikupendi wewe. Sikupendi mamangu nani?
Unakula hiyo pitu ya mama yako.
Mamangu mgani? Wewe ni mamangu.
Hata nikichukua pesa na
Ah, we chukua vitu zako, hata ulinituma niende nikaribu watoto wa wenyewe.
nenda zako.
Sikupendi wewe.
Wewe nenda zako.
Kwani mama aina gani unaharibu mboma za watu?
Hiyo pitu unakulanga.
Nakula nini? Usiwe niita mtoto wako tena wewe.
Hiyo pitu nikipata pesa nanunua mkate unakula.
Usiwe niita mtoto wako wewe. Mimi tumemalizana na wewe, wala sijui nilifika fika aje hapa.
Ah, wewe enda.
Na huyu ni yeye anajifanya hapa anajikuna kuna. Mchawi mwingine.
Huyu ni nani kwako?
Huyu ni nani huyu?
Ni nani nakuuliza wewe, huyu ni nani kwako?
Huyu si ni sistangu mchawi mwenzake huyu mamake.
Oh, okay.
Eh. Eh, na wewe unaniuliza kama nani?
Mimi nauliza tu, mimi sitaki kujua.
Mmekuja kujaja hapa na hizi makamera zenu za takataka hapa.
Oh, sitaki kujua mimi ni nani.
Ama mnataka kuanika?
Takataka taka. Tunataka kuanika hawa wachawi.
Na baadhi ya hivyo mlikuja kuanika. Mmefanya vizuri sana. Hawa ni wachawi hawa. Wachawi kabisa.
Kula hiyo pesa yako ya ukiletewa pesa wewe unakula.
Akileta pesa
Ukiletewa pesa ya mkanga wewe unakula.
Nilikula na nyinyi. Mganga hebu baki hapo na sijui ni nani, sijui mtoto wako, wachawi wawili, sijui mnaharibu mboma za wenyewe. Mtakufa vibaya nyinyi. Mtakufa vibaya nyinyi. Badilikeni muokoke. Ah ah. Kwani wewe uliokoka lini?
kweli mtu akiwa kwa uchawi ajielewi. Siamini huyu ni ule msichana.
Kai. Kuzo. Kuzo. Kwani unaomboleza? Kwani matanga haijaisha? Kuzo. Ai.
Daktari huyu ako sawa.
We.
Iko sawa.
Kai.
Ama bado hiyo news ya bibi yake.
Na mmekuja kusaidia hii boma?
Juu huyu ana maswali mingi sasa ndamjibu nini kweli?
Ama nyinyi mmetoka wapi?
Na hata huyu
Nianzie wapi? Nianze kumkumbusha ama nini? Huyu hata story yake ni mrefu, labda nimkumbushe after baada ya kumaliza nimkalishe chini nimueleze.
Kuzo. Kuzo. Ai.
Sasa wewe hao ndio wamekuwa wakikuharibu, umekuwa kwa uchawi. Mama yako na hao mmekuwa kwa uchawi wote. Sasa huyu ndiye amekusaidia kiufupi. Umeelewa?
Haongei kwa nini?
Sasa ona, unanisikiza mimi ama unataka kujua vile kuzana?
Matanga haijaisha.
Najua.
Unaomboleza nini?
Na hata wewe umekuwa nomo.
Shida ni nini?
He?
Ai.
Umekuwa nomo hata wewe.
Hii boma mnaishiishi aje lakini?
Mimi nimeshindwa na huyo daktari ako fiti. Ni mkali nimeona hivyo.
Na alitoka wapi?
Hata mimi nashindwa, najua nasikia tena imetoka sijui ni Tanzania. Sijui ni Tanzania huko Dodoma.
Na bibi yako ako wapi?
Mimi sijui. Nasikia.
Si aliuliwa na wale wachawi wawili pale.
Wow.
Hmm?
Yaani bado hajaamini bado mambo ya bibi, bado
Mungu wangu.
jamani, jamani.
anaendelea kuuliza.
Mtoto wangu kwanza ni ako wapi?
Mimi najua kweli. Huku mnaishiishi aje?
Hata mtoto wangu simuoni, ni miaka mingi bila kumuona mimi.
Hai.
Mamake bila kumuona yeye. Sasa huyo mtoto wangu nashindwa mimi nimtoe wapi?
Bibi hujui kwenye yupo, mtoto hujui kwenye yupo, utasaidiwaje wewe? Hmm?
Hoi, Mungu wangu. Sioni mtoto wangu saa hizi. Hata mimi nashindwa ameenda wapi na mimi nalia. Penye nilikuwa na pesa mingi, nilikuwa nimenona, nilikuwa na mali zangu, boma yangu.
Na shida iliingia waje?
Hebu angalia venye niko mimi saa hivi venye mimi nakaa fukara.
Na shida ilianza aje? Kwani hukujua wale watu ni wachawi?
Shida ilianza na mimi sikuwa nakumbuka.
Na mnaishi aje na wao?
Hebu venye angalia venye mimi niko siku hizi.
Ai, Mungu wangu.
Fukara. Sasa nielekee wapi? Hebu angalia venye mimi na fukara fukara zangu hapa. Sasa hizi ni viatu za aina gani hizi mimi navaa hizi? Hebu angalia. Kwani mimi nakaaje? Hata sijielewi mimi.
Ai. Huruma kweli.
Bibi, mtoto wangu, Angalia penye mimi nakaa.
Na unaishi wapi?
Hata maji unaona penye mimi niko chafu.
Na unaishi wapi?
Sasa hizi ndiye amejijua kwamba
Si mimi natoka mbushi.
Na tukikuja alikuwa anasema ako
Hata jangwani mimi.
na unaona
sawa, ameshiba.
Na hata sielewi penye ni kwanza huku ni nani amenileta huku kwanza?
Si nilianza kama uko na pesa mingi wewe. Si nilikuacha kama wewe ni tajiri kabisa. Yaani shida iliingia wapi?
Mimi nilikuwa tajiri, tajiri mzima na magari zangu hata sioni moja saa hizi.
Ah ah.
Sasa daktari, kwani huyu aje nini inaendelea hapa?
Na nyinyi
Ajielewi.
Hii boma mna uchawi kweli nyinyi, hawa watu ni wachawi yake.
mlitoka wapi mtuokoe watu huko?
Sasa wacha niwaeleweshe.
Na hata hii pete ilikuwa ya huyu mtoto dada yangu.
Sasa wacha niwaeleweshe. Mchawi anavyoanza kukumaliza pale pale ambapo aliona nyota yako inaenda kutoka, akifungia hapo. Sasa hapo ndio akili yako hapo ndio inafungiwa. Unaelewa? Sasa kuanzia hapo kwenda huku mbele, sasa ndiye ana control. Ndiye anakueleza atembee huku, enda huku, fanya hiki, unaelewa? Sasa haya yote wanayoyanena, hapo ndipo akili yao ilikuwa imefungiwa.
So unamaanisha akili ya huyu ilifungiwa hapo kwa mazishi baada ya bibi yake kuaga.
Hapo kwa mazishi, baada ya bibi yake kuaga, hakuiona mtoto wake hizo siku zote.
Na ni miaka ngapi?
Ni miaka mingi iliyopita eh.
Eish.
Na mnaweza zima hizi kamera kweli mtusaidie?
Wasi tunakusaidia hata kamera ikiwa. Wewe usikuwe na shida na mambo ya kamera.
Tulianza na kamera na tutamaliza nayo.
Tulianza na kamera.
Unaelewa?
Yaani hata Jesus, hata
Sasa tumesikia tu akiuliza tu kuhusu bibi, alimwacha na magari, alimwacha nini?
yaani waliua.
Lakini si unaona wamekuwa pamoja.
Kweli.
Lakini anasema alimwacha na nini? Na magari, alimwacha na hela.
Magari, nyumba, alikuwa amenona.
Alikuwa amenona.
Nilimwacha na pesa mingi sana.
Hata tulikuwa na plani za kununua ndege nikiwa na huyu dadangu.
Unaelewa? Sasa hiyo ndio mambo ambayo mtu hufanyiwa kwa hii maisha.
Kuangalia penye tuko na shida. Kwa kweli mchawi ni kitu mbaya duniani.
Unaelewa?
Naona penye mtu.
Yaani uchawi jamani, uchawi.
Sasa nataka sasa huyu atuelekeze pale penye
Angalia penye wametuteza. Sina bibi, sina mtoto, sina boma, sina mbele wala nyuma.
mtoto wako utampata, bibi ndio hauwezi mpata, lakini mwanao utampata.
Ako uhai.
Mwanae yuko wapi?
Ako hai.
Hata yeye hajui kwa maana yake kwa wapi. Lakini hajui.
Najua.
Maana yake kwa wapi.
Mimi nahurumia huyu mzee daktari.
Kuzo.
Sasa huyu atuelekeza pale penye madawa yapo, waliezeka madawa.
Kuna madawa pia wamewezeka huko.
Kuna madawa imewezekwa kwa hii boma.
Eish, yaani
Atuelekeza kule tutayatoa. Unaelewa?
Wanililia dadangu. Na mimi
Haki nimekuhurumia, haki pole. Pole kwa yote umepitia.
sina bibi, sina mama mtoto.
Na hii tutaichukua,
Sasa hebu angalia nani hao wachawi tu.
tutaisafisha, ndio tutarudi pale penye ilitokea.
Hawa watu hata wasirudi nomo, hebu wakae hivyo hivyo. Hawa si watu wa kuhurumia hawa.
Hata inafaa wamalize kama sina bibi na kama sina mtoto.
Mchawi hafai kuishi duniani.
mi naomba tu daktari atajua jinsi ambavyo atafanya. So daktari hapa ni wewe tuelekeze tunafanya aje.
Huyu ndio atuelekeza pale penye madawa ipo. So tutatuelekeza pale penye mliezeka madawa, tutoe ndio tumalizane nao. Tunaelewana? Si kwamba siyajui. Lakini atakaye mwenyewe atuelekeze pale mliezeka madawa ndio tutoe tumalizane nao.
Madawa.
Madawa tu.
Madawa tu.
Hebu tuende niwaonyeshe.
Kwa hivyo ziko.
Hawa ni vitu mbaya.
Hey,
Basi
Hata zingine sijui hizi ni nini?
sasa daktari, twende na huyu ama
Hii ni nini?
si ndio ulikuwa umepewa.
Si hizi ni moja hizi.
Hiyo ndio ulikuwa umepewa uende nayo.
Hizi ni moja. Walikuwa wanamaliza mama mtoto watoto.
Ah ah.
Hizi
Haya.
Usiongea naye.
ni moja hizi.
Haya sawa.
twende na huyu ama tumwache hapo?
Tunaenda naye.
Twende wote. Hey.